And the TV47 Weekend Edition begins right away. I'll be assisted on the sign language interpreter's side by none other than Rhoda Nyamai. The broadcast begins right away. As always, the hashtag TV47 Weekend Edition will be sampling some of your comments as we continue. Now, we start off on a somber note where three people have died on the spot after a trailer carrying timber overturned at the notorious Arimi black spot along the Molo Njoro Road. That is last night. Residents are now urging the government to honor its promise to expand the bridge after more than 12 people lost their lives at the same spot last year alone. Mike Chalo reports on that.
After more than 12 people lost their lives at the Arimi black spot last year, the bridge continues to claim more victims. This truck hauling a trailer full of timber and traveling from Molo to Njoro overturned at the crossing, killing the driver and two more occupants.
Kulikuwa na shida juu wenye walikuwa kwa hii lori, hata kuwatoa kulikuwa ngumu juu walikuwa wamelaliwa na miti. Sasa ilibidi tuitishe watu wakuja kukatakata miti ndio wao watu waweze kuokolewa. Hao watu hawakupona.
Barabara ni nyembamba sana, alafu iko na sharp corner, lakini tukiweza kupanuliwa hii barabara, I hope mambo itakuwa mazuri sana.
Residents are now calling on the government to fulfill its promise to expand the Arimi Bridge in order to prevent further loss of lives.
Hii barabara ilimeza watu karibu 14. Serikali yetu ikasema kwamba tutachukua muda tukuje tupanue hii barabara. Hii barabara imekuwa ni kama janga la accident kila mara.
Sasa tunaomba serikali ikuje tusaidie kwa sababu tumechoka na hizi accident. Hata sisi tunaogopa sasa, kwa sababu kila saa tukikaa accident zinatuletea shida hata sisi kwa mafikirio.
Ile kutengenezwa tulikuwa tunaambiwa tuna expandiwa barabara, tuliwekewa climbing lanes. Sijui ni serikali ishindwe kutengeneza, sijui ni pesa ilikosekana, sisi hatuelewi, lakini Mungu atusaidie.
Mike Chalo, TV47.